Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Sasa ni mbinu gani wanazotumia katika kuharibu watoto? Watoto wengi wameharibika, wa shule hawana imani, wa madrasa hawasikii, wa makanisani hawaeleweki, wamekuwa wahuni. Kinachowafanya kuwa wahuni ni nini? Ni kwa sababu ya kampeni za Freemasonry za kuwatoa imani yao, wasibaki katika imani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ili imani itoke, wewe ni kutizama tuputupu sana. Kama wewe kazi yako ni kuangalia uchi, basi imani itakutoka. Miongoni mwa kampeni za Freemason za kuharibu vijana ni kitu kinachoitwa The Cartoons Network. Katuni ni mabonzo ambao huwa yanadundishwa dundishwa katika TV. Fikra zetu zilizokuwa ndogo, tunadhani ya kwamba kituo cha TV kikionesha makatuni huwa hawana la kutangaza wao. Huwa wanaona hakuna wateja, kwa hivyo bora tuweke hii ili angalau muda uende. Lakini sio hivyo mtazamaji. Katuni ama The Cartoons Network ni ya Freemasonry, ni ya devil worshiper, na lengo ni kuharibu young generation. Watoto wadogo ndo wametagetiwa kupitia katuni, wawe brainwashed na akili zao na imani zao zitekwe, wawe wamebaki kuwa ni Muislamu wa jina, vitendo na nafsi ni kafiri mwenzao. Sasa basi, kwa nini runinga za televisheni zinaonesha katuni? Katuni inapooneshwa kwenye TV, either KTN ama Citizen ya Kenya ama Channel 10 ya Tanzania ama CNN, si kwamba wamekosa jambo la kutangaza, huwa wamelipwa. Hawaoneshewi bure, wanalipa bill ya mwaka mzima. Tena wakati wanalenga wakati ule muhimu ambao ndio watoto wako macho, wako nyumbani. Unajua katika kituo cha TV huwa unalipa bill kutokana na wakati. Kila wakati una bei yake kwenye kituo cha TV. Wakati ule watu wako makazini wengi, ukitaka kuonesha mambo yako kwenye TV wanakulipisha bei ya chini kidogo. Wakati ule watu wametoka makazini kama kuanzia saa moja moja kwenda mbele, bei yake iko juu, wakijua kwamba wenye kituo ukitangaziwa matangazo yako kuanzia saa 1 kwenda mbele ama 12 kwenda mbele, ujumbe wako utafika vizuri na watu wataupokea, watakuwa washatoka makazini, wako manyumbani wametulia, kwa hivyo ujumbe wako utafika. Kwa hivyo wanakulipisha na wao bei kubwa. Mzungu analipa bili ya mwaka mzima, saa mbili mbili usiku ioneshwe katuni, ama asubuhi ioneshwe katuni, ama wakati wowote ule ambao watu wapo ioneshwe katuni. Unadhani mzungu ni mjinga kulipa bili ya mwaka mzima ioneshwe katuni tu? Mpaka wewe unajenga fikra kwamba katuni huwa ni michoni, masanamu yale, kwa hivyo huwa hawana la kutangaza, wameona afadhali waeke. La, sio hivyo ndugu mtazamaji, ila katuni kwanza sio masanamu. Katuni si masanamu. Katuni ni michoro ile inachorwa kwanza, alafu baadaye inadundishwa na kompyuta. Na ili nikwambie kwamba inaua imani katuni, na katuni si kitu cha kutazama, na katuni usiruhusu mtoto wako kuangalia. Katuni ni michoro, na kinachoanza kuchorwa huwa wanatanguliza kuchora sehemu za siri za wanaume. Wanachora sehemu za siri za wanaume kwanza, kisha wanatia masikio na macho na masikio na mabega, wanavalisha koti na mguu, inakamilika kuwa katuni. Baadaye wanachora siri ya mwanamke, basi anaitia vile wanaweka mpaka inakamilika katuni. Lakini nilijua nyinyi watazamaji wangu hamtanielewa, nilifahamu wazi hamtanielewa kwa sababu haingii akilini, na hii ni Secret Dangerous Societies Organization ya Freemason. Wanafanya kazi yao kwa chini, kwa akili nyingine, ili uwagundue, na we jasho litakutoka ndio utaweza kuwagundua.